Kila mmoja anaonyesha furaha yake. Wapo ambao wanakoroga koroga, wapo ambao wanaonyesha kunyunyiza kama anatia chumvi, lakini ni raha iliyoje kwao. Hii ni siku ambayo inapatikana mara moja kwa msimu. Kabla ya kuanza kwa msimu, shabiki wa Simba wanakutana na viongozi wao, wanakutana na wachezaji wao na kujaribu kubadilishana mawili matatu katika siku yao hii maalum, kama ambavyo unaona bango kubwa pale, Simba leo ndio leo, mpira kitabu, nguvu ni moja. Akamweka pale na mdhamini mkuu wa klabu hii Agasti 23, 2022. Jitokeze kuhesabiwa. Hili ni jambo zito, jambo la kitaifa. Royal Tour, shabiki huyo mdau ameweka kile ambacho anaonekana likiandaa kwa muda mrefu. Bendera nzuri kabisa, wekundu, wekundu wa wapi? Wekundu wao na bendera yao hiyo. Ni kutaarifu tu kama ndio kwanza bado uko nyumbani na pengine una usafiri, ningetamani kuja nao hapa. Barabara kama ambavyo imekuwa ada, barabara ya kuingilia ya huku Duse pamoja na hii nyingine zimefungwa pamoja na vichochoro vingine vingine ambavyo pengine ulikuwa unapiga hesabu ungekitumia hicho ukiwa maeneo ya hapa karibu na uwanja, vimefungwa. Namna ambayo unaweza kuitumia ni kuwa na gate pass access maalum ambayo wenye shughuli yao walishaiandaa. Kama huna basi ujiandae kupaki gari lako nje mbali kidogo na dimba hili ili utoke taratibu na kufika hapa kwa ajili ya kufanya kile ambacho kitakuwa kimekuleta. Ni utaratibu mfupi ambao nimejaribu kushare nawe. Licha ya kwamba hii ni shughuli ya Simba, lakini pia mashabiki wa Yanga wanaonekana kuwa hapa mmoja mmoja, wanakatisha katisha, wanajaribu kidogo kuwatania ndugu zao bwana. Hawa bwana ni watani wa jadi. Tazama mashabiki hao, tazama mashabiki hao wa club hii Simba, namna ambavyo wanafurahia siku yao hii maalum. Wapo ambao wanaonekana kuvalia jezi zao mpya kwa maana ya zile ambazo zilitambulishwa jana, lakini wengine wameona sio kesi kwa sababu mzigo umeisha. Ngoja tutinge uzi wa msimu uliopita. Kazi kama ambavyo unaiona, wengine wanaonyesha ustadi wao namna ambavyo wanaweza kutumia vitu mbalimbali mara nyingi sana kwa wale ambao wamekaa uswahilini wanaweza wakaelewa hiki ambacho kinafanyika hapa. Anaonekana kijana mmoja akiwa na miti mirefu, miti mirefu. Bwana, hawa ni wekundu wa suka, wekundu wa suka, pita na gari lao hapo. Rangi zilizotawala hapa katika dimba la Mkapa ni rangi nyekundu, rangi nyeupe. Kuna wachache wapo ambao wamevalia. Ilikuwa ni gate D, sasa tuko gate A. Chaka mchaka, zoezi la mashabiki hao Simba kuingia ndani linaendelea, na kama ambavyo naona hapatoshi, patoshi kweli kweli, niseme hivyo kutokana na umati wa mashabiki ambao unaonekana kuwa hapa. Kazi kweli kweli. Hii Inatoa taswira ama picha kwamba mwitikio kwa mashabiki wa Simba ni mkubwa, ni mkubwa. Pengine kama ambavyo nilisema awali, wanataka kuwaonyesha Simba kwamba hizi ndio kazi zao, wao wana uwezo wa kujaza uwanja. Ngoja tuone nini ambacho kinatokea, lakini kwa dalili ambavyo zinaonekana pengine hilo linaweza kutokea, maana mashabiki ni wengi. Tazama, tazama, tazama ambavyo wanaonekana kuwa na vibe. Tazama, tazama namna ambavyo wanaifurahia siku yao hii ya leo ambayo mara kwa mara kabla ya kuanza kwa msimu wamekuwa wakikutana na kufurahia utambulisho wa wachezaji wao kuelekea msimu unaofuata. Ni shangwe tu, ni shangwe tu. Kumenoga, kumenoga kwa Mkapa, mtazamaji wa Mwananchi Digital, kumenoga. Tazama shabiki huyo anarukaruka. Ni zaidi ya mapenzi haya ambayo mashabiki wanayaonyesha. Nyuso zao zinaonyesha kwamba wana furaha. Hawahitaji kuelezewa hawa mashabiki wa Simba. Nyuso zao zinaonyesha kwamba leo ni zaidi ya sikukuu kwao.
Elekeza ende mpaka kwenye kona kula, tunageuza tunakuja tunapaki.
Ni zaidi ya maelfu ya mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kulandalanda nje. Ni zaidi ya maelfu. Kama kweli wote wataingia ndani na kwa namna ambavyo wengine wanamiminika, basi hakuna shaka wanaweza kujaza uwanja huu wa Mkapa.
Oa, mwambie Ubeti aende mpaka Duse ageuke.
Oh, nenda mpaka Duse.
Ya kuumiza.